Ibada ya kuaga mwili wa Milton Lupa imefanyika siku hii ya leo. Basi mtoto wa marehemu amesoma wasifu wa marehemu, nikimaanisha Milton Lupa ambaye ni baba yake, ambapo zaidi pia ametuelezea jinsi ambavyo alikuwa akiishi nao kama baba na muda mwingine anakuwa rafiki, lakini kubwa ni kuhakikisha wanakuwa katika malezi mazuri. Milton Lupa jana katika taarifa ambayo ilitolewa na Ikulu ilionyesha jina lake ni miongoni mwa watu ambao wameteuliwa kwenda kuwa mkurugenzi Kilolo, lakini baadaye taarifa hiyo iliondolewa na kufanyiwa masahihisho na jina lake kuondolewa. Muda huu na kuletea wasifu wa marehemu kutoka hapa kanisani.
Niko hapa kutoa historia fupi ya marehemu baba yangu Milton Miles Lupa. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1970. Alizaliwa katika kijiji cha Ngomba kilichopo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Baba yangu alikuwa Mkristo, pia alibatizwa na kupata kipaimara kanisani Moravian na kuwa muumini wa kanisa hilo mpaka kifo kilipomfikia. Baba yangu alikuwa msomi, alikuwa na mtu mwenye elimu yake. Alihitimu elimu ya msingi mwaka 1985. Kisha baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari katika mwaka 1986. Hivyo basi marehemu baba yangu alihitimu kidato cha 4 mwaka 1989 katika shule ya sekondari Rungwe iliyopo wilaya ya Rungwe na kujiunga na kidato cha 5 katika shule ya sekondari Tosamaganga iliyopo manispaa ya Iringa mwaka 1900 mpaka 1991. Baba yangu alihitimu kidato cha 6 mwaka 1991 mpaka mwaka 1992, kisha akajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT mwaka 1992 mpaka mwaka 1993. Kisha mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 alienda kufundisha shule ya Ruaha, na baada ya mwaka huo marehemu baba yangu akajiunga na chuo kikuu mwaka 1994 mpaka mwaka 1995. Kisha alimaliza shahada yake ya kwanza katika chuo hicho mwaka 1996 mpaka mwaka 1997, na mwaka 2007 alihitimu shahada ya uzamili katika chuo kikuu tajwa. Marehemu baba yangu alifanya kazi sehemu nyingi tofauti tofauti, ikiwemo mwaka 1900 mpaka mwaka 1998 alifanya kazi Metal Box Pugu Road kama mhasibu. Kisha mwaka 1999 mpaka mwaka 2001 alifanya kazi Tanga Cement kama mhasibu. Baadaye akafanya kazi chuo cha CBE Dar es Salaam kama mwalimu. Marehemu baba yangu alifanya kazi katika taasisi ya Mwalimu Nyerere mwaka 2003 mpaka mwaka 2005 kama mhasibu mkuu katika idara ya fedha na utawala. Kisha baada ya hapo alifanya kazi TACAIDS kama grants coordinator mwaka 2006 mpaka mwaka 2010 na baadaye kufanya kazi Tanzania Warehouse leseni ya mahali. Baada ya hapo marehemu baba yangu alifanya kazi katika taasisi ya kidini Christian Social Services Commission CSC mwaka 2010 mpaka mwaka 2014. Baadaye akafanya kazi katika wakala wa mjengo Tanzania TBA 2014 mpaka 2019 kama mkurugenzi wa fedha na utawala, kisha kufanya kazi katika jeshi la magereza kama mhasibu mkuu. Marehemu baba yangu kisha hapo alifanya kazi katika wakala wa hifadhi ya chakula Tanzania NFRA kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2023 kama mtendaji mkuu CEO. Mpaka umauti unapomfika baba marehemu alikuwa akifanya kazi bodi ya uhasibu ya wakaguzi Tanzania NBAA. Hapa pia baba yangu ana ndoa ya mke mmoja tu ya watoto 6, wanaume watatu na wanawake watatu.
Maisha yake ya ujumla katika jamii, alikuwa mpenda watu na alikuwa mshauri mzuri sana kwa jamii yake na kujishughulisha na kazi mbalimbali za kijamii. Pia baba alikuwa anatoa sana ushauri pale nyumbani, hata vijiweni, watu wengine wageni wakija wenye matatizo ya kifamilia alikuwa anatoa sana ushauri. Pia baba yangu alikuwa na slogan yake moja ya kusema usikate tamaa kwenye maisha. Nikitoa mfano, mimi mwenyewe pale form 2 tuseme nilikuwa sifanyi vizuri mitihani. Nilikuwa na feli sana division 4 nyingi, ndio. Lakini baba yangu siku alitoka hadi kazini, alikuwa anashangaa ananiambia, mwanangu wewe ni mimi unafelije? Nikawa namwambia baba, wewe bwana ndo mtaalamu wa hesabu. Akasema hapana, wewe ni mimi. Akakaa na mimi chini, akawa ananifundisha kidogo kidogo. Kuna njia zingine walimu walikuwa wanafundisha ndefu, ila yeye alikuwa anarahisisha. Lakini bana, kwa Mwenyezi Mungu nilitoka 4 mpaka 1 kwa ajili yake yeye. Na bila yeye kunihimiza nisingefika hadi sasa nilipo. Kwa hiyo napenda tu kuambia katika maisha msikate tamaa, kila kitu kinawezekana. Kama mimi naweza kutoka kwenye 4 hadi 1, yote yanawezekana katika maisha. Na pia niko hapa niwaambie kwamba alikuwa ni baba yangu, lakini mimi kwangu alikuwa zaidi ya baba, alikuwa ni rafiki yangu. Nasema hivyo kwa sababu hata nilikuwa nikifeli sana masomo, alikuwa ananiita, ananirekebisha na nilikuwa nafaulu kwa ajili yake. Alikuwa anatoka mbali sana, anaacha kazi, anakuja kunihimiza mpaka hapa nilipofika. Nipo chuo cha elimu cha CBE pale. Pia baba alikuwa ni rafiki yangu sana, maana rafiki ni mtu ambaye una mahusiano naye mambo mengi sana. Babangu nilikuwa nakaa naye sana, maana mimi na yeye wote tulikuwa tuna allergy moja, tulikuwa na allergy ya mafua. Kwa sometimes hata tukisafiri mimi nachukua dawa, yeye akisahau anajua mimi, akishapiga chafya ndo ananiita. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhusiano mengi. Bila hivyo katika hiyo slogan yake ya kukata tamaa, aliniambiaga kwamba yeye alikuwa mpenzi wa mpira sana. Kuna kipindi anapendaga sana kutoa mfano wa Liverpool. Alikuwa mshabiki mkubwa sana wa Liverpool na Yanga. Sasa kuna mwaka Liverpool alipigwa 3-0 first half. Ndio huwa kwenye masomo akinirekebishaga sana, ananiambia kama Liverpool alipigwa 3-0 dakika 45, 45 zijazo 3-3 na akachukua ubingwa, kwa nini usipindue 4 mpaka 1? Kwa alikuwa ananihimiza sana, alikuwa ananihimiza sana. Na yani kuna kitu bwana, mimi ningependa niwaambie wazazi na watoto wakae sawa kufahamiana, maana mzazi ni mtoto na mtoto pia ni mzazi. Kwa hiyo mahusiano yenu ni mazuri sana, kwa kuwa hamna kiumbe mwenye mkataba na Mungu. Hadi sasa kwa kweli mimi tu furaha yangu ni kwamba nilipata muda weekend wa kumwona baba wakati tunaenda kuwachukua dogo zangu kutoka likizo. Tulikaa tulishuhudia timu yake Yanga imechukua ubingwa. Hata hivyo walipindua napo kama ulivyoona, Yanga hakukata tamaa, walibeba kombe. Kwa hata na yeye pia na Liverpool yake pia at least ameliona imechukua kombe. Kwa kidogo ameondoka na faraja. Pia marehemu babangu kifo chake alipata ajali ya gari eneo la Dumila lilipo wilaya ya Kilosa katika mkoa wa Morogoro, alipokuwa anatoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kwenda kuripoti katika kituo chake kipya cha kazi, chuo cha VETA makao makuu Dodoma, kama mkurugenzi wa fedha. Kwa kweli nasikitisha sana, lakini ndio hivyo, hamna mwenye mkataba na Mungu. Mimi tu nataka tu nikae baadaye na familia, tusikate tamaa, maana Mungu amempenda zaidi, kwa ni wakati tu wa kupita. Asante.